Nam, tunaendelea pale pale tulipoishia. Kama tuko pamoja, tuliokuwa wote pamoja katika sizoni ya kwanza, tunajua tuliishia wapi na pale pale ndipo tutakapoanzia, mpenzi msikilizaji. Na leo sasa nakumalizia ile historia, yaani tunaenda kumalizia kabisa sehemu ya pili sasa ya ile movie letu la Nancy pamoja na Beni pamoja na yule mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer. Jennifer, wewe Jennifer anampenda mwalimu wake. Basi baada ya jamaa, tunaendelea sasa mpenzi msikilizaji, baada ya jamaa kukuta ile yani baada ya kukuta zile kondomu wakati amewakiana sana na yule mpenzi wake, mpenzi wake akawa ameondoka pale na ameondoka ameenda kulala zake. Basi Beni akawa na mawazo sana, yani na mawazo. Baada ya kwenda kule sasa kumfundisha yule mwalimu mwanafunzi wake, akawa kila akikaa akifikiria, yani anajikuta na mawazo tu, kila akikaa akifikiria anajikuta na mawazo tu. Sasa bana kidogo bana, huwezi amini, kumbe yule dada yake ambaye ni Nancy, ni yule mpenzi wake ambaye anatembea naye, kumbe ndo babake na Jennifer. Yani huwezi amini, yani yule mpenzi wake na yule bidada yule, yani yule mpenzi wake na yule Nancy ambaye ndo mume wake, ndo mwalimu ambaye ndo anamfundisha Jennifer. Sasa Nancy yule mpenzi anatembea naye yule, yani kumbe ndo babake na Jennifer. Yaani huwezi amini mapenzi yao yamenoga. Sasa siku moja, huwezi amini, mshahara wa dhambi ni umauti siku zote, yani mshahara wa dhambi ni umauti. Kila unachokivuna ndicho utakachokuja kukipanda. Yani kila utakachokipanda ndicho utakachokuja kukivuna. Huwezi amini kila alichokuwa anakifanya yule dada, sasa malipo yake akawa amejikuta amebeba ujauzito kutokana na anavyomchiti mume wake. Lakini hiyo mimba sasa, hiyo mimba ni ya nje, sio ya mume wake, yani mpenzi wake. Hiyo mimba ni ya nje. Baada ya kupima basi, baada ya kugundua ana mimba, akawa amekaa ameshangaa pale, akaanza kumpigia simu yule mpenzi wake sasa, ili amwambie kwamba mimi hapa nilipo mwenzako ni mjamzito, kitumbo kimejaa vitumbua. Ikabidi ampigie simu sasa. Alivyompigia simu jamaa akapokea, hakuwa na iana, akamwambia njoo tuonane, nataka tuonane na shida na wewe, nataka nikueleze kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Akamwambia basi njoo uje tukutane mahali tunapokutanaga. Basi wakakutana ile mahali ambayo wanakutanaga. Basi baada ya kumkuta pale, akamwambia bana, mimi nina mimba yako na hapa nilipo ni mjamzito. Akamwambia basi usijali, kama wewe ni mjamzito, mimi nitakuchukua na nitakuoa kabisa. Yaani huwezi amini, akamfungukia kabisa live, akamwambia nitakuoa kabisa. Basi baada ya bidada kuambiwa anaolewa Nancy, akawa amefurahi sasa pale, amerudi zake nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, ikabidi akawa ametulia zake na nini, akawa anamkoromea koromea tu mshikaji pale. Mshikaji yeye akawa hana mind, yani vile vitu ambavyo hapendi, yani kwa sababu anampenda sana Nancy. Jamaa anampenda kiukweli, yani ana mapenzi ya dhati. Na usije ukaomba, mpenzi msikilizaji, ukawa unampenda mwanamke alafu mwanamke hakupendi. Yani utakuwa wewe muda wote ni wa kulia, ni wa kuteseka. Yani mapenzi yanauma jamani, yanauma, yanauma, yanauma jamani. Nani asiyepitia mapenzi jamani, yanauma. Basi ikabidi akawa anamsikilizia ni kila anachokifanya, yani anakuwa kama anakosea, yani akawa na hasira naye yani. Basi akienda shuleni naye kule anakutana na yule bidada naye ndo anazidi kumpenda, yani anampenda mpaka basi. Yani siku akamwandalia chakula, baada ya kumwandalia chakula akampiga na busu. Baada ya kumpiga na busu, mwalimu akasema wewe hivi unataka kusoma au unataka mambo mengine? Akamwambia kwani mimi jamani si mkubwa mwenzio? Sasa ndo Jennifer anamwambia sasa, kwani mimi si mkubwa mwenzio jamani, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio, kula hicho kitumbua wewe unafeli wapi? Basi akana anambembelezea, lakini jamaa akana ameweka msimamo, yani mimi nimekuja kukufundisha, sihitaji mapenzi wala sihitaji kusikia kitu chochote kuhusu mapenzi. Basi alipomaliza kumfundisha siku hiyo akawa amerudi zake nyumbani. Baada ya kurudi zake nyumbani, wamekaa kidogo, mara akalala. Baada ya kulala, kesho asubuhi mchizi akawa amewahi shuleni baada ya kumfundisha tena yule mwanafunzi wake. Lakini siku hiyo yule mwanafunzi akawa na hasira naye sana, kwa sababu anaona jamaa hamuelewi yani. Kwa hiyo akawa na hasira hasira yani, hataki hata kufundishwa vizuri yani, akawa na hasira mpaka yule jamaa Beni akaanza kusema sasa, kama huyu mwanafunzi anaanza kunikoromea koromea na kunitia hasira hivi, au kwa sababu labda mimi nimemjibu vibaya jana nini? Akamwambia hapana, umenikwaza yani, mimi nakupenda alafu hutaki kusikia hisia zangu kwa nini? Lakini yani akaamua kufunguka live, kaamua kumwambia ukweli una hisia zake kwamba mimi nakupenda, nakuhitaji jamani, We kaka, naumia mimi, nisikilize basi nafsi yangu jamani, yani nimekuweka kwenye uvungu wa moyo wangu jamani, we kaka jamani, jamani, mapenzi yanauma jamani. Yani unayempenda unakuta hakupendi, na yule ambaye wewe unampenda naye anampenda mwingine, hapo chacha. Basi ikabidi amemwambia bana hivyo bana, mimi na mpenzi nishakwambia. Basi wakati wanaendelea kufundishana, basi yule mzee kule akawa amemchukua yule binti sasa ambaye ni Nancy, anataka kumleta kuja kumtambulisha kwa sababu ashamwambia anamuoa na nini, akawa amemleta kuja kumtambulisha. Wakati amefika pale, huku mwalimu anaendelea kumfundisha tu mwanafunzi wake, mara ghafla wakapiga mlango hodi. Baada ya kupiga hodi wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akamwambia bwana, nimekuja kumtambulisha mke wangu mtarajiwa. Yaani baada ya kusema hivyo ilibidi Jennifer akaamka kwa hasira akamwambia, wewe unamleta huyu unamleta, yani unamwambia huyu baba, unamwambia huyu ni mpenzi wako. Yani huyu ni mpenzi wako, wakati huyu mpenzi wako huyu mimi namfahamu vizuri jamani, huyu namfahamu vizuri kabisa, na alikuwa ni mpenzi wa mtoto wako. Yani huyu alikuwa ni mpenzi wa mtoto wako, afu na wewe baba unaenda unatembea naye, unakuja eti unamtambulisha eti kwetu. Akasema ni hilo swala haliwezekani. Na pale pale naye mwalimu naye akaamka akasema, bana, mimi mwenyewe huyu ndo mpenzi wangu ambaye ndo mke wangu naishi naye, yani hapa nilipo ina maana nimechanganyikiwa. Yani ikabidi pale yule dada akawa anashangaa. Sasa baada ya kushangaa ikabidi pale pale kwanza yule mwalimu akakasirika, akatoka zake akaondoka, ni kwa hasira. Baada ya kuondoka ikabidi Jennifer akawa anamkimbilia kule nje akamwambia, jamani mwalimu usiondoke, jamani usiondoke, jamani nisubirie mimi, usiondoke jamani, kwani unaniacha hivyo jamani? Akamwambia niache, nimekwambia achana na mimi. Akamwambia jamani usiondoke jamani mwalimu, nakuomba jamani usisikilize, usiondoke jamani. Baada ya kutoka hapo mwalimu akawa amemkashifu vibaya na kuondoka kwa hasira. Baada ya kuondoka kwa hasira ikabidi Jennifer akarudi ndani sana hasira balaa. Alivyorudi akamwambia, ni baba umenikera leo, umenikwaza, ni baba unaniletea ukahaba wako hapa ndani, alafu unakuja unaniharibia mimi mambo yangu mimi mpaka mwalimu ameondoka, alafu sasa mimi mwalimu nampenda. Akajikuta kalopoka mbele ya babake kwamba nampenda mwalimu. Bwana. Baada ya sasa Nancy kusikia mwalimu anapendwa na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer, basi bidi na yule dada akawa anafukuzwa pale na mzee. Mzee anamwambia kama umeshatembea na mtoto wangu sikutaki hapa, ondoka, sitaki hata kukuona. Afu na yeye pia Jennifer akamwambia, we malaya, naomba utoke hapa ndani, sitaki kukuona kabisa, sitaki kukuona. Ikabidi atoke pale Nancy. Baada ya kutoka Nancy, alipofika sasa nyumbani akaenda kumwashia mshikaji, akamtimua na mabegi yake, akamfukuza nje, toka kabisa kwangu, sitaki hata kukuona. Jamani, jamani, wanaume, wanaume, kama unakaa kwa mwanamke, mshikaji wangu, jaribu kujipanga, tafuta geto lako, maana mwanamke anafukuza vibaya wewe. Yani amefukuzwa kama mbwa, huwezi amini. Yani amefukuzwa na mateke juu na huku akisukumiwa mabegi lake huko nje. Lakini yote haya kwa sababu alikuwa anakaa kwa mdemu. Yani unapokaa kwa demu, mchizi wangu, msela wangu, sio kwamba tusikae kwa wapenzi wetu au tusikae kwa wanawake zetu, lakini unapokaa kwa mke wako au kwa mpenzi wako, hakikisha na wewe una geto lako au una kwako. Yani hata kama ukifukuzwa unaenda. Basi mchizi akaa amefukuzwa pale, akaa ameenda kupanga chumba guest kwa sababu hana sehemu ya kwenda. Na kule basi mzee akawa anasema sasa, kama nimekuletea mwalimu, kumbe mwalimu amekuwa mpenzi wako. Sasa akasi kwa sababu alilopoka. Basi jamaa alivyoenda kule kazini akakuta mzee anamwambia, bana, kuanzia sasa hivi kazi basi, sitaki tena, kwa sababu najua utaniharibia binti yangu, maana ameshagundua binti anampenda mwalimu, na mwalimu akagundua sasa hapa baada nimefukuzwa kazi, ikabidi arudi zake kule. Akawa anawaza sasa, nitafanyaje mimi, nitafanya kazi gani na kazi ishafukuzwa? Lakini wakati anawaza pale, amechukua zake chumba, mara kidogo simu ikaita. Baada ya simu kuita akapokea. Baada ya kupokea, huwezi amini, kumbe ni Jennifer anampigia. Jennifer akamwambia uko wapi? Akamwambia subiri na kutumia location sasa hivi. Akamtumia sehemu alipo. Ikabidi Jennifer akawa ameenda. Baada ya kumfuata akamkuta mchizi ana mawazo sana, akamwambia pole bwana kwa kilichotokea, naomba unisamee na nini, mimi nakupenda, eti nakuhitaji jamani, nakuhitaji wewe mkaka, mimi nakupenda. Akamwambia bwana, samahani, nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja, naomba ile saa ambayo ulinipa ya gharama kubwa uirudishe pale ulipoinunua, ili urudishiwe zile pesa nipewe mimi kwa ajili ya kulipia kodi hapa. Yeye bidada akamwambia bwana, Jennifer akamwambia bwana, hamna haja ya kurudisha ile saa, mimi kama nikukuhudumia nitakuhudumia. Mchizi akakataa, anamwambia hapana, usinihudumie chochote wala sitaki chochote. Akamwambia hapana, mimi nitakuhudumia na baadhi ya hela nitakuwa nakuletea.
Endelea kukaa hapa. Akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, akawa amemwashia babake. Babake akamwambia, umetoka wapi? Umechelewa nini? Ulikuwa wapi wewe mwanamke? Hivi wewe mtoto wa kike unaanza kunipanda mimi kichwani babako. Akamwambia baba, achana na mimi kwanza, wewe ni mbinafsi yani. Yani wewe ni mbinafsi baba, mimi nakuchukia baba, nakuchukia yani sikupendi yani una ubinafsi yani umenifukuzia mwalimu wangu wakati mimi nilikuwa nampenda, alafu umenifukuza mwalimu, alafu unaanza kuniletea mambo yako ya ajabu, achana na mimi. Akawa ameingia zake ndani, akawa amejifungia mlango. Basi mzee akanasema, jamani, hapa sina mtoto tena. Basi na baada ya hapo ikabidi mwalimu akawa ametulia zake. Sasa siku hiyo mwalimu akawa anatoka zake nje. Baada ya kutoka nje, anatembea tembea, akamuona yule bidada sasa yuko na yani yule Nancy yuko na mpenzi mwingine, wanaendelea kuenjoy. Basi mwalimu alipasuka moyo, moyo ulipasuka, ni roho ilitaka kutoka kwa Beni. Baada ya kutoka hapo, akarudi nyumbani ana hasira balaa. Mara kidogo mpenzi wake akaja sasa, ambaye ni yule mwanafunzi wake ambaye ni Jennifer. Jennifer alipofika alimkuta anakunywa pombe, akamwambia unakunywa pombe? Yani Beni unakunywa pombe? Jamani, umeanza kunywa lini? Akamwambia achana na mimi, sitaki hata kukuona, naomba utoke. Jamani, naomba na mimi ni mpenzi wangu, lakini kwa nini unakunywa pombe? Akamwambia naomba utoke, nimekwambia sasa hivi toka, sitaki kukuona hapa. Baada ya kumkemea kwa nguvu, ibidi dada, watu wakashtuka, akabidi akabeba kipochi chake akaondoka mbele. Baada ya kufika nyumbani, akaenda akajifungulia mlango, hataki hata kufungua. Babake akawa anamgongea, anamwambia fungua mlango, akamwambia sifungui wala sitoki. Ikabidi dada baadaye sasa Beni kumfukuza yule bidada, akaanza kujilaumu, yani akajikuta amekosea sana kumfukuza mtu ambaye anampenda, alafu akajigundua yeye ni mbinafsi, amemnyanyasa mtu ambaye anampenda. Jamani, mtu anapokupenda na wewe mpende, usimnyanyase mtu ambaye anakupenda, kwa sababu mapenzi yanauma, mapenzi yanatesa, mapenzi yanaumiza. Jamani, usimdharau hata siku moja mtu anayekupenda. Mtu anayekupenda na wewe mkabidhi moyo wako, na katika mapenzi chunguza sana mtu anayekupenda. Basi baada ya hapo ilibidi aende kwa yule binti sasa, kwa kina Jennifer. Alipofika akakuta babake, babake akamwambia, hivi umekuja kufanyaje hapa nyumbani kwangu? Si nishakwambia usifike hapa. Akamwambia samahani, najua kilichotokea. Wewe umemfanya binti yangu sasa hivi hataki hata kuongea na mimi, ni analia tu amejifungia huko ndani, afu unakuja hapa kwangu kufanyaje? Akamwambia naomba nisamehe, kweli mimi nimekuja kwa ajili ya hilo na nampenda sana binti yako. Eti binti akasikia kwamba anapendwa. Jamani, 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 baba tombombo we, baba chanja wewe. Alivyotoka huko akaja akamuuao pale pale mbele ya babake na akaanza kutaka kula juisi. Akati anaanza kula juisi, baba akakoa mnazingua nyinyi watoto, mnataka kufanya nini hapa mbele zangu? Basi ikabidi baba akawa ameruhusu tu sasa aoane na yule Jennifer, yani yule mwalimu. Akawa baba ameruhusu. Baada ya kuruhusu, basi Jennifer alifurahi na kumkumbatia mchizi, na pale pale wakawa wamekubaliana na wakafunga ndoa na wakawa wawili hao wapenda nao. Ili kitu bwana linaishia hapo, lakini mimi limenifundisha kitu kimoja, mpenzi msikilizaji, kwamba usimpende mtu ambaye hakupendi. Yani ukiona mtu hakupendi, achana naye bwana. Hapo ndo mwisho wa dudu letu. Na pia usikae geto kwa msela alafu hauna geto, usikae geto kwa